Pigo katika tasnia ya filamu Tanzania, pigo kwa chama cha waigizaji, pigo kwa Watanzania wote. Seth Bosco ambaye pia ni mdogo wa marehemu Steven Charles Kanumba aliyekuwa mwigizaji wa filamu Tanzania amefariki dunia usiku kuamkia leo tarehe 7 mwezi Disemba mwaka huu 2019 baada ya kuzidiwa akiwa nyumbani kwa mama yake Mbezi Kimara Temboni jijini Dar es Salaam hapa nchini Tanzania. Taarifa ya kuanza kuugua kwa Seth Bosco ambaye pia alikuwa akifuata nyayo za kaka yake katika uigizaji, alianza kuugua miezi kadhaa iliyopita, ila hali ilizidi kubadilika zaidi ndani ya kipindi cha miezi mitatu kabla ya kifo chake. Tatizo kubwa lililokuwa likimsumbua Seth enzi za uhai wake ni ugonjwa wa kupooza. Usilolijua ni kwamba Seth amefariki dunia akiwa nyumbani kwa mama yake. Kwa mara kadhaa Mama Kanumba alipokuwa akihojiwa alizungumza pia na kusema kuwa Seth alikuwa akisumbuliwa na tatizo la uvimbe katika uti wa mgongo, lakini pia pamoja na tatizo la kupooza. Kwa mara ya mwisho Seth alifanyiwa upasuaji katika uti wa mgongo na alikuwa akiendelea vizuri kabisa na matibabu na hali yake ya kiafya ilionekana kuwa nzuri. Hadi kufikia jioni ya tarehe 6 mwezi huu wa 12, kwa maana ya siku ya jana, Seth alikuwa vizuri na alikuwa akiendelea vizuri, na ilipofika majira ya saa 12 jioni, kituo kimoja cha television kilitangaza rasmi kuanza kurusha tena movie za Steven Charles Kanumba. Kwa mapenzi aliyokuwa nayo Seth kwa kaka yake na kwa namna ambavyo alikuwa akipenda kazi za kaka yake, Seth alitamani sana kuona au kuangalia yeye pamoja na familia yake, kwa maana ya yeye, mama yake pamoja na ndugu zake wawili wa kike walikuwepo nyumbani, kuangalia kazi za kaka yake zikirushwa moja kwa moja katika kituo hicho cha television. Na aliomba kwenda kupumzika na kumwomba dada yake aliyekuwepo kwamba itakapofika muda ambao kazi ya Steven Charles Kanumba itaoneshwa, basi aweze kuamshwa ili aweze kuiangalia vizuri na kwa pamoja wote waweze kuangalia kazi hizo. Akiwa amepumzika, Seth alidai kusikia baridi sana huku akilalamika anapata maumivu makali katika uti wa mgongo. Ndugu yake wa kike, kwa maana ya dada yake aliyekuwepo karibu, alihakikisha Seth anapata shuka za ziada ili aweze kujifunika vizuri, pengine ingemuondolea hali ya kusikia baridi, ila Seth alizidi kuonekana kuwa anatetemeka zaidi. Wakati hali ya Seth ilipokuwa ikizidi kubadilika, alikuwepo pia daktari aliyekuwa akifuatilia kwa karibu maendeleo ya matibabu yake. Wakiwa chumbani kwa Seth, daktari, dada yake pamoja na mdogo wake wa kike, alifika pia Mama Kanumba ili kuweza kumwangalia na kumjulia hali mwanawe baada ya kusikia hali yake pia imebadilika ghafla. Kwa mujibu wa maelezo ya dada yake, daktari pia aliamua kumwambia Mama Kanumba aweze kwenda kupumzika na Mama Kanumba alifanya hivyo. Seth akiwa amelala alionekana pia kuanza kupumua kwa shida huku akishindwa kuongea na kuendelea kulala. Akiwa usingizini, Seth Bosco alifariki dunia. Kwa mujibu wa daktari aliyekuwepo, sababu iliyopelekea kifo chake mbali na tatizo la kupooza pamoja na operation aliyofanyiwa katika uti wa mgongo ilikuwa ni kushindwa kupumua vizuri. Mama Kanumba wa Tanzania, familia nzima na wote kwa ujumla katika tasnia ya uigizaji Tanzania wamepokea kwa uchungu sana pigo hili, na kama Tiki Media pia tunawapa pole wote walioguswa na msiba huu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Mimi nawashukuru sana wale wote walioguswa wakati wa ugonjwa wake na watakaoendelea kuguswa wakati wa msiba wake. Kwa mfano kama Johari amelala Muhimbili anahangaika na mpaka saizi bado yupo. Yaani Johari kwa kweli sina cha kumnani, bali Mungu tu ndiye atakayemlipa. Na wako wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania waliguswa sana na ugonjwa wa Seth na sasa wameguswa kifo chake Seth. Wengi wanasema Seth anatukumbusha Kanumba. Nasikitika sana manake sijui nitazikwa na nani, wanangu wote wanaondoka. Ni pigo juu ya pigo jamani, ni pigo juu ya pigo. Kidonda hakijapona kinaingia kingine.
Kwa Kwa mara kadhaa Mama Kanumba alipokuwa akihojiwa alizungumza pia na kusema kuwa Seth alikuwa akisumbuliwa na tatizo la uvimbe katika uti wa mgongo, lakini pia pamoja na tatizo la kupooza. Kwa mara ya mwisho Seth alifanyiwa upasuaji katika uti wa mgongo na alikuwa akiendelea vizuri kabisa na matibabu na hali yake ya kiafya ilionekana kuwa nzuri. Hadi kufikia jioni ya tarehe 6 mwezi huu wa 12, kwa maana ya siku ya jana, Seth alikuwa vizuri na alikuwa akiendelea vizuri, na ilipofika majira ya saa 12 jioni, kituo kimoja cha television kilitangaza rasmi kuanza kurusha tena movie za Steven Charles Kanumba. Kwa mapenzi aliyokuwa nayo Seth kwa kaka yake na kwa namna ambavyo alikuwa akipenda kazi za kaka yake, Seth alitamani sana kuona au kuangalia yeye pamoja na familia yake, kwa maana ya yeye, mama yake pamoja na ndugu zake wawili wa kike walikuwepo nyumbani, kuangalia kazi za kaka yake zikirushwa moja kwa moja katika kituo hicho cha television. Na aliomba kwenda kupumzika na kumwomba dada yake aliyekuwepo kwamba itakapofika muda ambao kazi ya Steven Charles Kanumba itaoneshwa, basi aweze kuamshwa ili aweze kuiangalia vizuri na kwa pamoja wote waweze kuangalia kazi hizo. Akiwa amepumzika, Seth alidai kusikia baridi sana huku akilalamika anapata maumivu makali katika uti wa mgongo. Ndugu yake wa kike, kwa maana ya dada yake aliyekuwepo karibu, alihakikisha Seth anapata shuka za ziada ili aweze kujifunika vizuri, pengine ingemwondolea hali ya kusikia baridi, ila Seth alizidi kuonekana kuwa anatetemeka zaidi. Wakati hali ya Seth ilipokuwa ikizidi kubadilika, alikuwepo pia daktari aliyekuwa akifuatilia kwa karibu maendeleo ya matibabu yake. Wakiwa chumbani kwa Seth, daktari, dada yake pamoja na mdogo wake wa kike, alifika pia Mama Kanumba ili kuweza kumwangalia na kumjulia hali mwanawe baada ya kusikia hali yake pia imebadilika ghafla. Kwa mujibu wa maelezo ya dada yake, daktari pia aliamua kumwambia Mama Kanumba aweze kwenda kupumzika na Mama Kanumba alifanya hivyo. Seth akiwa amelala alionekana pia kuanza kupumua kwa shida huku akishindwa kuongea na kuendelea kulala. Akiwa usingizini, Seth Bosco alifariki dunia. Kwa mujibu wa daktari aliyekuwepo, sababu iliyopelekea kifo chake, mbali na tatizo la kupooza pamoja na operation aliyofanyiwa katika uti wa mgongo, ilikuwa ni kushindwa kupumua vizuri. Mama Kanumba wa Tanzania, familia nzima na wote kwa ujumla katika tasnia ya uigizaji Tanzania wamepokea kwa uchungu sana pigo hili, na kama Tiki Media pia tunawapa pole wote walioguswa na msiba huu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Mimi nawashukuru sana wale wote walioguswa wakati wa ugonjwa wake na watakaoendelea kuguswa wakati wa msiba wake. Kwa mfano kama Johari amelala Muhimbili anahangaika na mpaka saizi bado yupo. Yaani Johari kwa kweli sina cha nani, bali Mungu tu ndiye atakayemlipa. Na wako wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania waliguswa sana na ugonjwa wa Seth na sasa wameguswa kifo chake Seth. Wengi wanasema Seth anatukumbusha Kanumba. Nasikitika sana manake sijui nitazikwa na nani, wanangu wote wanaondoka. Ni pigo juu ya pigo jamani, ni pigo juu ya pigo. Kidonda hakijapona kinaingia kingine.
Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja, tuendelee kukujuza zaidi yanayoendelea kutoka nyumbani kwa Mama Kanumba. Msiba upo nyumbani pale Mbezi ya Kimara Temboni jijini Dar es Salaam, na mwili wa Seth Bosco umepelekwa kuhifadhiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Taarifa zaidi kuhusiana na mazishi pamoja na kila kitu ambacho kitafuata mtazipata kupitia Tiki TV. Bye bye kwa sasa, muwe na wakati mwema.